A very bad designer when it comes to clothes.
Designer.
So this is how she designed me since I was a kid.
Mm.
You know what they call this? They call this mama ntakunyaje.
So you're always on that.
Yeah, always on this.
Haujawahi kubadi.
Most of the time I'm on this.
Sasa nikwambie inaitwaje?
Nabadilikaga. Eh?
Wakati tunamuuliza mama nitakunyaje?
Eh?
Hiyo inaitwa kanyela mumo.
Kanyelea umo umo.
Umo umo.
So let me tell you a story kuhusu kanyelea umo umo.
Mm.
Mtoto alikuwa anamwambia mama yake amevaa hivi, "Mama nitakunyaje?" Sasa mama akamwagiza dada, "Nenda kaangalie mdogo wako amefika." Dada anamwambia, "Ah, mama ashanyelea umo umo." So that's how they got the name.
Mm. Okay.
Yeah.
Kanyela mumo.
Yeah.
Okay.
Interesting.
Yeah.
Oi. Mimi nafikiri tupate show kidogo.
Yeah.
Oh yeah?
Hmm?
Nicheke. Yeah.
Tucheke.
I want to laugh.
Mm.
He does poetry, comedy, and rapping.
Okay.
Can you infuse the three?
Yeah, I confused the three.
Okay.
Okay, so I think you guys are history lovers.
Mhm.
Mmeshawahi kusikia mtu wa kwanza kugundua Marekani?
Yeah.
Historia inatuambia ni Christopher Columbus.
Yes.
Mm.
Lakini the reality is sio Christopher Columbus. Mtu wa kwanza kuona kisiwa cha Marekani alikuwa Juan Rodriguez Bermejo. Walikuwa kwenye meli ya Pinto saa 8 usiku, akaona kama kuna kisiwa, akaanza kusema "Terra, terra, terra", ni Kispaniola kikimaanisha land, land, land. Christopher Columbus akachukua credit zote kwamba ni yeye ndo ameona Marekani. So na mimi kuna kipindi nikajiona Christopher Columbus.
Mm.
Nikachukua atlas nikamwambia Chali nipe na compass, naenda da kumdiscover the love of my life.
Mm.
So nikamdiscover bila compass. Ghafla kadiscover penzi letu ni kama Pluto, halina life. Nacheka sana nikifikiria kwenye simu nilimsave wife.
Wow.
All I ever wanted was
Mm.
Ooh.
something real. In return what I got was real and realistic. Aliniteka hisia nilivyo stick my lips on her lips zenye lipstick. Kwake nilikuwa deep nimesink, nashindwa kuongea na lip sync, I was sick. You see this girl brought me joy on my stick.
Ooh.
Sometimes I wish my name was Dick 'cause alikuwa na ride kama joy stick.
Ah.
Ex wangu akaniuliza, "So what happened between you guys?" Well, sikujua penzi letu ni mathematical. Nilihisi tuna chemistry. Alinieliminate simultaneously akanisubstitute na ex wake, I don't know why. Akaniuliza, "Kwa nini hujui why?" Well, mapenzi, mapenzi, mapenzi mama. Mapenzi wa dada kisasa ni kama hesabu za sequence and series. Ana date na Muhamadi, ana hela mtaani anamwitaga Mudi, amekufa ameoza kwa Rashidi, kwenye simu sponsor yake amemsave dadi. Mimi ni kibenteni tu ananilipia kodi, amenipa na hela ya mradi.
Oh, yeah.
Wow.
Like, I don't want you to stop.
Hiyo ilikuwa kama ilianza story, alafu
Yani, that is
Yeah.
baadaye ikaja kama shairi hivi.
Yeah.
Yeah.
Imekuja kama poet.
Yeah.
Nilimwambia achanganye poetry, comedy na rapping in one.
you.
Ah, ulimwambia hivyo. Ndio task uliompa.
Yeah, that's what I told him.
Yeah.
Man, you killed it.
Thank you.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.